Hujakuwa ukinitengeneza makucha?
Patikana wapi? Hapana, there I serve many people.
You serve many people, so huwezi nikumbuka.
Yeah. I serve many people.
Oh, kwa hivyo hizo services ulikuwa unanifanyia, unafanyianga kila mtu,
Siwezi kumbuka.
Sasa mzee wangu
si ndio?
No, hapana.
Hizo services
umesema, mzee wangu umesema
Eh? Eh?
unafanyianga kila mtu.
umjui. Sasa hiyo anasema anakujui.
Simjui, simjui.
Amu umjui aje?
Mimi kwanza umenileta hapa juu ya nini?
Anijue aje na anasema hapo
Nimekuleta hapa, amesema kuna ujauzito wako. Na mlijuana naye wapi?
Ujauzito wangu gani? Confirm aje?
Hapana, tunaenda DNA sasa hii, mwende
hakuna cha
Hapana,
mjulikane kama ni wako.
DNA, mimba ni yako.
kwanza mi simjui.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now, angels, najua you are already there, mulishanitangulia kitambo, and I just want you guys to come muniambie where you are watching from, where you are viewing this premiere from, and of course, kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. Vile tunasikia it's already very peaceful, right? Tunasikia birds and I also noticed kuko na new types of birds zenye zimekuja. So I don't know what is happening, ni kama zina evolve tu. So niliona kuna birds zingine mpya huku. But yes, kuna birds zingine mpya huku, especially twingine tudogo, tu cute kabisa. So yes, now karibuni sana and I am very happy to be with you. Of course, nataka muniambie where you are streaming this premiere from, unatutazama kutoka wapi, do you like the show? Na ukifika hapa, make sure you like this banger, okay? We have been doing a very good job when it comes to subscribing, lakini sasa I want us to take it a notch higher. If you are a new guest here, if you are a new angel here, if it is your first time to come to this show, I want you to make sure una subscribe because huku kuna kuanga na mambo moto kila wakati. Sometimes also we come and bring surprises to you guys and I know you like that. Na kuna surprise ingine moja yenye tutaleta very soon. But I also don't want to spoil you guys a lot. We have been doing surprises after surprises after surprises, and it's because I promised you hii mwaka ni mwaka ya kufanya big things, and this is only possible because you guys are always supporting us. Si ni kweli? So even if you are there, ume like, ume subscribe, I know kuna angels ambao they like using super chats and super stickers. Hapo chini kuko na hiyo section ya hash, okay? Make sure unaingia hapo. If it is a super sticker, it is an emoji. You can send whatever you want to send. If it is a super sticker, you can also click there, write a message that you want other angels to see. If it is thanking the show, if it is saying the reunion show is great, if it is basically just feeling great to being here, unaandika and then you send us the message, okay? So now, najua tushaona what is on the thumbnail, najua tushaona what is on the title of the video, and of course with me here I am joined by a very very beautiful lady ambaye tumeongea na yeye na akaniambia anataka kufika kwa show siku ya leo so that we can have a conversation. Madam Esther, how are you?
Yeah, I'm good.
You're good?
Yeah.
Yes. Now before I even tell Madam Esther awasalimie, awaambie how she has been and why she has come to the show, you can already see this is a serious thing. Kando yangu kuko na commander, okay? Kuko na commander na tunajua commander ako hapa so that the show can continue. Siku hizi I don't get worried, okay? Hii mambo ya ndoa, hii mambo ya relationships, mmekuwa mkituambia for a very long time, Wanjiku, you need a bodyguard, you need a bodyguard, and commander ako hapa so that the show can move forward. Commander ako hapa so that our guests can express themselves to the best of their ability. Because I remember juzi tu we were unable to sanitize a woman kwa sababu tukiwa kwa set bwana yake aliget violent, okay? Na angels nyinyi wenyewe mkasema do not sanitize that lady because we don't know what the husband is going to do, and we didn't sanitize her. So the reason why commander ako hapa ni so that you demand we do, you demand we do. Ukitaka hata bibi anasanitiziwa, ukitaka ni huo msichana ambaye amekuja hapa anasanitiziwa, ukitaka ni mzee anasanitiziwa, we go deeper, we cleanse that phone until we find everything. And commander is here to make sure hakuna mtu ambaye anafanya funny business here, because we understand when things get real, emotions zinakuanga very high na watu wanaweza wakaanza kufanya vitu ambazo As you can see, mi siwezi nika, I don't have the physical capabilities. That's why I have Commander, si ndio? Yes. Now, Esther, karibu sana.
Yeah. Asante.
Before we start, I want you to know this is a very safe show, okay?
Yeah.
You are going to be safe here to express yourself, kuongea, kwa sababu hapa pia tunaongea kuhusu mapenzi, si ndio?
Yeah.
Na ndoa, na mahusiano, familia, and it can get very tricky sometimes, si ni kweli?
Kweli.
Yes, but mi nakukaribisha na najua Angels pia wanafurahi kukuona hapa na najua wana saizi mnaandika hapo mkisema, "Oh, Esther ni mpole, Esther she's very beautiful." So Esther, nataka uambie Angels we unahisi aje siku ya leo?
Mi siku ya leo nimefurahi sana kukaribia hapa, kuja hapa kwa hii show ya Wanjiku.
Okay.
Nimefurahia sana sana.
Karibu sana.
Nikuje nisikie mazuri, nipate kusikizana na mume wangu.
Oh, wewe unataka kusikizana na mume wako?
Mume wangu ameshinda kunisumbua sumbua sana.
Eh.
Yeah.
Alright, so you and your husband mumekaa kwa muda gani?
For 4 years.
4 years.
Yeah.
Okay. Kwa nini unasema anakusumbua?
Kuna nini yenye tulifungua mahali biz, hiyo Spark. Kuna Spark mahali business.
Mulifungua? Spa.
Yeah.
Aha.
Business.
Yes.
Saa hapo mahali tumeandika hadi wafanyikazi.
Okay.
Na nikimwambia asiende, ana insist, anasema tunataka kuenda.
Oh, kama ni biashara yenu si mtu si lazima ikuwe managed.
Hapana. Hapana manage, kuna wenye nimeandika wako hapo. Sasa hao wenye wako hapo ndio inafaa tu wa nini. Si lazima yeye akuwe hapo.
Ah, na wewe unafanya unajishughulisha na nini wewe?
Na mi niko na biashara zangu za mboga za kibanda.
Okay.
Yeah.
Mko na watoto?
Niko na mtoto mmoja.
Ah, unaitwa Mama?
Yeah. Mama Raj.
Mama Raj.
Yeah.
Raj ni short form ya nini?
Ni mtoto kijana.
Anaitwa tu Raj.
Raj Garira.
Eh, Raj Garira.
Yeah.
Hiyo ni Kihindi ama? Eh, nyinyi ni Wahindi?
Ah, actually sisi Wahindi.
Eh, okay.
Ni jina tu.
Jina tu.
Yeah.
I've never heard that name. Is it ni ya English ama ni ya?
Ni ya Wahindi ndiyo jina, lakini ile tu saa zingine unaweza jisikia tuite mtoto wako jina fulani, umeelewa?
Aha. Oh, so nyinyi mliamua muite mtoto wenyu
Garira.
Raj Garira.
Yeah.
Eh, jeez. Do we have Indians here? Indians, hebu mtuambie hiyo jina inamaanisha nini? I want to know what that name means. Tell me. Uh-huh.
Hiyo jina ni ile jina ile, yani ni ile inaheshimika.
Okay.
Yeah, kuko Wahindi sana sana wanaitananga majina kama hiyo Raj. Sasa ukiona mtu mwenye anaitwa Raj unaona hiyo jina ni at least ni jina inaweza mtu mwenye ako proud.
Okay.
Yeah.
Oh, hiyo jina pia inaweza ikakuwa ni jina ya wanabiashara. So Raj ataenda end up kukuwa mwanabiashara mkubwa, si ndio?
Yeah.
Yes, but you look Indian. Are you not half Indian?
Ah, mimi ni Mkenya tu, mimi si Indian.
Si hata Indians kuna Wakenya.
Hapana, mimi ni Mwafrican tu.
From where are you from in locality yako ya nyumbani ushago?
Kwetu ni Western.
Eh.
Yeah.
Ayayayayaya, ningekuconfuse for maybe mtu ambaye anatoka Coast, Mtaita ama Mgiriama ama Mkamba.
No. No.
You are not from there?
Yeah.
Mm. Western kwa Waingo.
Vihiga.
Vihiga.
Yeah.
Eh, lakini watu wa Vihiga wanakuanga wameweza. You know, I've had so many both men and women from Vihiga. Mnajituma sana.
Yeah.
And yeah, karibu sana.
Asante.
So unaniambia wewe na mzee mumekuwa tu kwa hii ndoa for 4 years.
For 4 years.
Yes.
Yeah.
Na mambo hayuko sawa saizi.
Mambo haiko sawa. Maybe kuna venye hayuko sawa venye alikuwapo mwanzoni.
Okay, so now wewe hauendi kwa hiyo biashara ya spa, si ni kweli?
Yeah.
So hapo kwa hiyo biashara ni nini ndo ina, like what is the business there? Anafanya nini na nini hapo?
Ye kazi yake ni kwenda tu kunini. Sasa kuna watu wa kufanya hapo kazi, yeye ni kwenda tu kukaa hapo.
Au wenye wanafanya kazi wanafanya nini na nini?
Wanapaka nails.
Oh, nails.
Hizi wana nini eyebrows.
Okay.
Manicure, kila kitu yenye unataka.
So even you usually go there, your nails look nice.
Yeah. No.
Angels, msiangalie zangu bado hazija. Unafaa sasa uniplug.
Yeah.
Niende hapo because yeah, they look really nice. So this one you got them from your inaitwa nail spa.
Thank you. Yeah.
Eh, ulipakwa huko.
Hapo, yeah.
Okay, by one of the workers ambao mumeajiri. All right.
Na unasema bwana yako sasa ndo yeye ndo manager.
Yaani yeye sasa ndiye ako hapo anaenda kila saa na haifai. Unajua biashara ukiandika ukiacha mfanyikazi si lazima yani uende kila saa. Ni ile tu unaenda saa zingine kama umekuhitaji, unaenda unaangalia venye business iko, umeelewa, lakini si ati ile kila saa kila saa.
Okay.
Unajua maybe akienda hapo kila saa inamaanisha maybe ameona, si unajua wasichana sana sana warembo ndio wanaenda.
Oh. Eh. So wait. You don't want your husband aende pale kwa sababu ya wasichana?
Sasa si unajua hapo ni warembo, sasa saa zingine anaenda hapo sana sana juu warembo wako hapo, umeelewa?
Wewe uko sure anaenda hapo juu warembo wako hapo?
Niko tu sure. Juu siku hizi amebadilika.
Wow.
No.
Eh. Before mufungue hiyo nail spa alikuwa hakukuwa alikuwa anafanya nini ama alikuwa hakuwa na warembo warembo?
Ah, hakukuwa na.
Eh. Mambo ilikuwa vizuri home.
Mambo ilikuwa tu vizuri, ilikuwa tu sawa, lakini kutoka tufungue nini maneno iliharibika.
Okay. Have you tried talking to him?
Ah, semi kitu anasema tu ako sawa.
Ushamwambia aache hiyo kazi?
Namwambia achane na hataki, anasema tu acha iendelee, kazi ni mzuri, acha iendelee. Sasa huwezi bishana na mwanaume. Eh.
Okay. Sawa. So I know umekuja hapa kwa sababu kumetokea a very big issue na one of the clients, uliniambia ni client, si ni kweli?
Yeah.
Kuna client ambaye amekuwa akikuja hapo.
Yeah.
Yes, I want you to tell me about that.
Ah, ni kiclient hata juzi tulipatana na yeye. Akaniambia anataka ni tu nidanganyishe mzee wangu tukuje mahali kama surprise tu, yani ile tu nisimwambie kitu yenye inaendelea.
Okay.
Tukuje na yeye mahali kama mahali tu pako cold. Tuende tu hapo, alafu sasa atatokezea kwa kuja. Sasa ndiye expose hiyo maneno yao venye kuko.
We, yali huyu ni msichana tunaongea kuhusu.
Ni msichana sasa ndiye aliniface.
Anakuambia anaitwa nani?
Ah?
Huyo Masi.
Anaitwa Masi.
Masi alikutafuta akakwambia nini?
Akaniface akaniambia nataka ni invite mzee wangu nimdanganye tu tukuje mahali.
Kwa nini udanganye mzee wako mkuje mahali?
Sasa amemtafuta kwa muda mrefu, ako na mimba yake sijui.
Huyo msichana alikwambia ako na mimba ya mzee wako?
Yeah.
Unamwamini?
Eh, mimi namwamini juu sana sana nasikia alikuwa anaendanga hapo kwa hiyo nini. Nilikuwa namsikia tu lakini sikuwahi muona.
Okay. So alikuwa anaenda hapo kuundwa kucha.
Eh, nails.
Okay. Na akakutafuta akakwambia ako na mimba ya mzee wako.
Akaniambia tu anataka tu nitafute mzee wangu tukuje mahali, tuje tukae tuongee.
Yeye angetafuta mzee wako?
Ah, ati amemtafuta kwa muda mrefu amemblacklist.
Okay.
Hapatikani.
So ulihisi aje wakati mwanamke mwingine anakupigia simu kukwambia ati
Ah, mi sikuhisi vibaya juu nilikuwa nataka ukweli ijulikane. Sasa nikamdanganya nikamwambia tu akuje tuende mahali, sasa ndio hapo ukweli ende ijulikane yeye hapo.
Okay.
Nini inaendelea katikati yao.
So wewe hujaambia mzee wako kwa nini unamleta hapa?
Ah, sijamwambia, ilikuwa tu security yangu na huyo nini wake.
But unaniambia pia hauamini mzee wako.
Eh, alikuwa ameanza kuchange. Sasa najua siwezi nini nisidanganyie msichana niseme oh maybe si ukweli ama ni uongo, unajua?
Na pia umesema unataka kukuja hapa in hopes of reuniting with your husband.
Eh.
Sasa unataka kureunite na mtu ambaye huamini?
Ah, hapana, sasa ndio nijue kabisa kabisa kwake ndani vizuri, ndani ndani vizuri kama hiyo maneno ni ukweli ama ni uongo.
Okay. So unataka aje hapa umquestion.
Hiyo yao. Eh, ni mkwesho nijue kama ni ukweli hiyo uhusiano yao ni ukweli ama ni ile tu
Okay.
juu hadi paka kona mimba yake.
Unaamini huyo msichana ako na mimba ya mzee wako?
Eh, itabidi tu amini sasa juu msichana anasema amekaa kaa na yeye like 2 years.
Eh.
Yeah.
Wamejuana for 2 years. Hey, damn. That's a long time. Eh? At this point wewe ni kama umedetach.
Eh.
Haufeel hiyo pain.
Ah, vitu zingine tu unaweza unaachilia kwanza. Sasa venye unakuja mahali mkuje muulizane mquestion ndio at least unaweza, lakini sasa kwa saa hii unajinini tu unajiachilia tu kwanza. Sasa venye mnakuja mahali mkuje mnini wote, kila mtu aseme side yake, ndio at least hapo ndio unasikia kama juu huwezi fuata kitu ya mtu mmoja huyu amesema, na huwezi jua kama ni ukweli ama ni uongo.
Okay.
Sasa venye mnapatana wote ndio utajua ni ukweli.
Okay. All right.
Juu huwezi rukia huyu msichana useme msichana anadanganya ama mzee wangu anadanganya.
Yeah.
Sasa vizuri mkuwe wote kwa meza ndio mseme, wasemezane, waseme ni ukweli.
Ni ukweli. Na pia ni kitu ambayo umekuwa ukisikia sikia, si ati huyu tu ni mwenye amekucontact.
Ni kitu sasa ni eh.
So, but umekuwa ukisikia sikia na umemwambia afunge hiyo biz itaharibu ndoa.
Aski.
But amekataa.
Amekata.
Watu wanatakanga nini lakini? So, producer, nataka utuitie Baba Raj akuje hapa aambie mke wake kuhusu huyu msichana ambaye anaitwa Mercy.
Sijui sasa hapo. Yeah.
Atuambie kama, because if that lady alikwambia ati wamejuana sijui kwa miaka 2, are they in a relationship ama ni client tu ama kunaendaje? So akuje hapa atueleze kama yeye na Mercy wako katika mahusiano ama Mercy anamwekelea, si ndio? Yes. Now, as the producer atuletee Mr. Baba Raj akuje hapa. I want you guys to make sure kama uko hapo you are liking this banger. I want you guys to make sure that kama uko hapo and you are joining us for the first time, I want you to also make sure you subscribe to the channel. Kama venye nimesema, we are doing a very great job, okay? Hapo naye kwa conversion ya subscribers hata siwezi nikawalaumu tena. Tunakimbia, tuko kwa marathon. Na nilisema we need to get to 300,000 subscribers because hizi milestone ndo zinatuweka hapa, okay? Na ni kwa sababu ya support yenu Angels ndo maana tumefika hapa. It is because of your support that we can even afford to bring Commander on board, okay? Because for the longest time hizo miaka zote tumekuwa tu tuking'ang'ana. Unakumbuka hata there is that other time that nilikuwa nimevunjika mkono kwa sababu ya hii fracas, but now I am happy to say that siku hizi nimetulia na nimerelax kwa sababu tuko na Commander na anasaidia sana when it comes to settling the show na kufanya vitu zikuwe sawa, okay? Yes. Now, mama, acha mzee wako afike atueleze. Habari mzee?
Niko salama.
Yes.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Kuwekea kiti hapa. Usikuwe stranded au hujui pa kuketi.
Asante.
Yes. Let me mic you.
Yeah.
Allow me to mic you.
Thank you.
How are you feeling?
I'm good.
You're good?
Yeah.
Karibu sana.
Thank you.
Nasikia wewe ni mwanabiashara hodari.
Kabisa. Yeah.
Mwanabiashara mkubwa.
Sana. Tena mimi ndo najulikana Nairobi mzima.
Okay.
Yeah. Kabisa.
Unajulikana kwa njia gani?
Kwa kazi yangu tu. Yeah.
Kazi ni gani?
Nafanya kazi kwa tuseme mimi nafanya kazi, nimefungua biashara ya manicure ya kama ya wamama, wasichana, kuwatengeneza, kuwaboresha.
Okay. Okay.
Yeah.
Unaboresha wanawake.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
So unawaboresha kwa njia gani? Kwa sababu naona mke wako ameboreka hapo, amepaka nails vizuri sana.
Hey, kama mwanadada lazima umlinde, umtengeneze, hata akitembea nje anajulikana, kumbe safi, lazima ng'are kabisa.
Okay. Na hiyo ndo kazi yako na unajivunia.
Yeah. Kabisa, hapo ndio napata mapato, pia ndio nalisha na familia yangu.
Okay.
Yeah.
So huyu ni mke wako?
Huu ni mke wangu, tena nampenda kabisa. Yeah.
Nasikia wewe unaitwa Baba Raj.
Naitwa Baba Raj.
Kwa nini mkapatia mtoto wenyu jina ya Kihindi? Hiyo ndo ilikuwa swali.
Sasa unajua kama watu wa zamani ilikuwa ina depend kama wenye walipigania. Sasa tu hapo pia kuna vile tulikuwa tuna select. Sasa tunaenda kwa mababu anakuambia we, tulikuwa tunaanza tu kama fikira kama familia. Yeah.
Okay.
Kabisa.
Sasa Baba Raj, ni Raj ama ni Raju? Wewe unamuitaje mtoto?
Raj. But mi nampea jina ya Raju. Yeah.
Wewe unamuita Raju.
Yeah.
Okay. So umekuwa na mke wako kwa miaka 4.
Kwa miaka 4 tumekuwa kwa ndoa na tunashukuru Mungu.
Yes. Unajua sababu ya yeye kukuita hapa siku ya leo?
Siyajui, lakini aliniambia tuende tutembelee nje kidogo. Yeah, but sikujua mahali ananipeleka.
Hapa unapaona aje?
Hapa ni pazuri, ni pali pametulia. Yeah.
Do you like it?
I really like it so much.
Okay. Yes.
Yeah.
Nataka tu ujue tuko live pale.
Okay.
Angels wanatutazama and they are happy to be here na kujumuika nasi, si ndio?
Yeah.
Nataka tu uwaambie wewe unahisi aje siku ya leo.
Mi naweza sema hivi, Kwa maisha yangu unaona siku ya leo ni siku njema na Mungu ametubariki.
Amen.
Na naona kama kibali chake imefanya tukafika in such environment sijaifika siku ya leo. Na nashukuru Mungu and I'm so happy.
You're so happy.
Yeah.
Sawa, karibu sana. Aya, najua pia ukitazama hapa nyuma yangu unaona jitu.
Hadi nashangaa sijui niko wapi.
Haujazoea hivi.
Sijazoea. Hata unajua hapa mali nalindwa. Niko na wafanyakazi lakini si kama hapa vile naona. Hapa ni kama ngumi inaweza toka ama nichapwe.
Wewe unaona kama utachapwa sasa juu ya nini?
Naona kama siko safe sana. Yeah, I'm not sure.
Na kama unajua huyu ni komanda, okay?
Yeah.
Huyu ni komanda. Komanda ako hapa kutu protect.
Okay.
Sasa kwa nini akuchape? Unajua you are my guest. Si ni kweli ma'am?
Yeah.
Sasa komanda yeye hawezi akakupiga ngumi.
Oh.
Kwa hivyo usiogope, si ndio?
Naya.
Komanda anatu protect hapa ndio tukue na nidhamu. Si ni kweli?
Kabisa.
So usishtuke sana.
Ya, siwezi shtuka.
Feel at peace. Kwa sababu pia najua pia wewe ni mgeni wangu kwa sababu umeitikia wito na ukaamua kufika hapa siku ya leo, si ndio?
Yeah.
Yes. Na unajua mke wako ako na mambo mingi sana na ako na mawazo mengi sana kuhusu ndoa yenyu. Sijui kama wewe unajua ndoa yenyu haiko sawa.
Mi sioni tatizo. Lakini yeye kunileta hapa sijui ana nia gani ama maybe akanafika, lakini kwa ndoa yangu naona mi niko sawa.
Okay.
Yeah.
Mam, nataka uongelesha mzee wako, umwambie ni sababu gani wewe umemleta hapa siku ya leo.
Sababu ya nimemleta hapa, Sababu ya nimekuleta hapa, kuna mambo yendi vizuri kuhusu hiyo kazi yetu.
Muongeleshe direct.
Kuna mwanadada nilikuwa nasikianga fununu anakuja hapo ndani. Huyo mwanadada nilipatana na yeye akaniambia amekutafuta kwa muda mrefu upatikani.
Na kwanza kabla uingie hapo, mbona hujaniuliza kwa nyumba unilete hapa?
Hapana, niliona nikikuuliza unaniambia uko sawa, nikikuuliza unaniambia uko sawa. Sasa mimi
Sasa hapa ndio umeona ni muhimu nilete ama?
Hapana, mimi mwanadada ndiye aliniambia ako na issue na wewe juu amekutafuta kwa muda mrefu kwa simu haupatikani.
Mwanadada myupi?
Anaitwa Masi.
Na umeambiwa na nani?
Masi mwenyewe ndiye aliniambia, tulipatana naye akaniambia ulimpachika mimba na ukapotea upatikani kwenye simu.
Uko na uhakika?
Niko na hakika, hata niko na yeye anaweza jitokeza kuja akuelezee mengi.
Mimi sioni sababu, kwa sababu mi hujanieleza. Uliniambia tuende tukatembea nje. Na nikiona umenileta hapa kuhusu ndoa na sijui nini inaendelea, sioni kama itakuwa sawa.
Hiyo iko sawa juu ilikuwa tukuje wote hapa tusemezane tujue ukweli kwa wapi.
Okay, shida, tatizo ni gani?
Tatizo ni hiyo, huo msichana kuniambia ulimpachika mimba na mimi sijui kitu yote, sijui venye kunaendelea. Juu anasema amekutafuta kwa muda mrefu na hujai niambia kitu yote.
Na msichana mwenyewe mlijuliana wapi?
Msichana mwenyewe tulipatana na yeye akaniambia, tulipatana naye hapo kwa kazi yetu akaniambia anakujanga hapo siku hizi hakupati. Wafanyikazi ndio wako hapo.
Wafanyikazi wangu?
Ndio wako hapo. Wewe Wewe upatikani.
Sasa mimi sipatikani. Kila siku napatikana kwa kazi. Hakuna wakati sikosi.
Alisema upatikani kutoka mpachike mimba, umemnini simu akipiga ushiki.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Masi.
Masi. Simjui huyo Masi. I don't know that girl.
You don't know anyone by the name Mercy?
I don't know the name, any girl known by Mercy. Because for me I have many clients.
Okay.
Kuna clients wengi wanakuja hapo. Cause kuna wanarika, kuna wamama pia. Sasa huwezi jua jina ya huyu na huyu. Cause pale I serve everybody. Yeah.
You serve every woman.
I serve every woman. Yeah, sasa So kila siku siwezi capture huu ni Mercy, huu ni nani.
And every girl.
I don't identify. But to me I serve many people there.
Sasa mimi niko na swali, wewe pia unaunda watu kucha, unaunda watu nails za mguu ama wewe you're just a manager?
Juu place niko kwa kampuni yangu, kwa biashara yangu yani ni mali watu wanajaa.
Kweli.
Sasa unapata kama watu wangu wameshikana. Sasa itabidi pia mimi najua, sasa itabidi niingilie. So I will serve. Most only I deal with the gentle, yani wasichana wadogo. Kwa wale wa mama niko na wenye wana wafanyia. But juu
Wewe una deal na wasichana wadogo.
Kulingana vile unajua when you handle some ladies wakienda nje wanaweza sema vile pale kuko sawa, vile treatment iko.
Okay.
Cause ukitreat somebody aende nje atasema pale ni kuzuri, aende walete wengine.
So hawa wasichana wadogo ndo wanaenda huko nje wanasambaza news.
The Wanasambaza how good service is there.
Okay, jua wako online pia. Okay. So you specifically deal with young ladies.
young ladies. Yeah.
Wale older ladies?
Niko na kuna my workmen wawili hapo.
Workmen.
Yeah.
Hey, okay.
Plus some ladies though, ladies they always take some off juu wanakuanga, unajua wasichana wanakuanga busy, huwezi jua. Sasa unajua wavulana ndio wanakuanga active sana. 'Cause they are busy. So mostly huwa I do work with men.
So you work with men mostly.
Yeah, mostly.
Na mumejipanga.
Kabisa.
Wewe una, kwa sababu now you are talking strategy in business, right?
Yeah.
Wewe unashughulika na young ladies kwa sababu service lazima ikuwe sawa kabisa.
Service Kabisa, yeah.
Wanaenda huko nje, wakiingia online, wakifanya mambo yao, wana market place yako.
Wana marketplace, yeah.
So wengine wanakuja.
Ndio maana Hata saa hii ukienda hapo utapata watu wako wengi. Yeah. Hata saa hii nimewaambia nitakuja within meantime, bado kuna mahali nimeenda na mke wangu. Hata wamenipigia saa hii. So Kumejaa hivi.
Kumejaa. Kuna kwanga kumejaa always.
Sana, always. Is a way, ni mahali service inafanyikana vizuri.
Okay.
Kabisa.
And for the older ladies, the older ladies ndo wako na pesa.
Wako na pesa.
Nao ndo unafaa hadi unawashughulikia vizuri.
So you know, No, kwangu my service men wako active na wako chap chap na wanajua kufanya kazi vizuri.
juu wataleta other women.
Unaona?
Yes.
Sasa to me to handle young ladies ni mimi kuwafunza. Hata nikiwahandle wakienda nje watasema pale kuna mtu anajua kuhandle, anafanya service nzuri.
What do you mean kuhandle?
Kuhandle meaning I serve them. Kupaka kucha.
Yes.
Yani na waserve hata wakienda nje ukiwaangalia.
So ni kupaka tu kucha na kufanya nini ingine? Hebu tuelezee what the business entails. Ndo hata labda hata mimi ndakuja na Angels watakuja.
Sasa pale Yeah.
Tuambie ina entail nini?
Sasa mostly pale ukikuja kuna kutengenezwa kucha, miguu, pia kama uko na skin tuna massage vizuri kila mahali.
Kila mahali.
Yeah, everywhere.
All right.
Yeah, that's our service there.
Okay.
Kabisa.
Na wewe unasema you handle the younger generation, but your men, they're very active, wana handle the older women.
The older mans wa mamas.
Okay.
Yeah.
Okay. Na biashara ina thrive.
Kabisa. Tena iko na kitu.
Sasa huyu
Mama, si nakulisha vizuri ama kuna siku
Kunilisha haina shida, lakini inafaa amani kwa nyumba. Kunilisha haina shida, kulisha nayo unanunua kila kitu yenye nataka, lakini kutoka hiyo story ya huyo msichana ni hauko sawa.
Lakini haukuchukua muda unieleze ama uniulize chanzo gani nasikia hivi na hivi. Kuna mwanadada anasema umelala naye ukampachika mimba, mbona hukukuja kwangu ukanieleza vizuri?
Mimi the issue yangu ilikuwa aliniambia tukuje mahali, tukuje tuongee.
No, achana na huyo msichana sasa. Wewe si ni mwanamke ambaye uko kwa ndoa.
Mimi ni mwanamke.
You make your own decisions, si ni kweli?
Yeah.
Sasa kwa nini wewe usikilize kenye msichana mwingine anakuambia? Si you can make your own decisions, ama wewe kuongea na mzee wako ni ngumu?
Yeye si mtu wa kuambiwa. Ukimwambia hata anaweza kugonga. Sasa inabidi vitu zingine hata unanyamazia.
Okay.
Unajinini tu, hata ukisema useme kidogo anabweka, anaweza hata kuchapa. Sasa inabidi tu unanyamaza. Huwezi mwambie kitu yoyote, hata ukiona kitu kifanyike inabidi tu unyamazie kwa roho.
Ndio maana hukumwambia.
Ndio maana sikumwambia.
Ndio maana Deno mfanyakazi wangu alikuja akaniambia mke wako alikuja hapa akanyamaza, akaangalia akaangalia akatoka. Sijui alikuwa anatarajia. Ndio maana ulikuja juzi ukanyamazia. Lakini kikuja kwa nyumba naona kama umeanza kudeny things. Wakati wangu inafaa nisherekee, wewe pia unadeny. Kumbe hiyo ndio chanzo.
Wakati unafaa usherekee nini?
Kwa nyumba. Unajua ukikuja kwa nyumba lazima mwanamke akukaribishe, akutengeneze, akuwekee maji. Yaani vitu zilichange for the last 2 days.
Okay.
No wonder I'm wondering. Kwani mke wangu nini namfanya?
So alikuwa amekuja kazini kufanya investigation.
Kumbe Ni kama alikuja. Unajua kwa kazi mahali niko, kuna wenye wanakutakia mazuri na kuna wengine wakutakii mazuri.
Kweli.
Una pale unajua kwa service ukifanyia wanadada pale unashirikana na wamama wengi.
Kweli.
Huwezi sema oh, utaselect huyu huyu. Kila mwanamke akikuja, eh? Hasa wanadada pale wakikuja unapata mdada amejivaa hadi unashangaa. But because mimi niko na mwanamke siwezi jiingiza huko. Unaona?
Oh, so wanakujanga kama wamevaa vibaya.
Nakwambia unaweza shangaa. Msichana anavaa kwanza pia uongeze kumpodoa.
Malaika.
Anakuvutia.
Anakuvutia. Unaona hii hisia ya ndani unatokwa na uwazimu. Lakini kama wewe unajua uko na mwanamke, huwezi jiingiza hapo.
So wewe unajua uko na mwanamke.
Sasa the day mwenye Deno aliniambia mwanamke wako amekuja ku, I don't know alikuja kusurvey nini. Akaangalia, akachunguza, akachunguza, akatoka na hasira kuzungumza. Hatujui tatizo ni lipi. Sasa mimi pia kurudi kwa nyumba nikaona vitu zimechange. So sijui chanzo ni gani. Yeah. Najua tutatengeneza, mama.
All right.
Yeah.
Now, let me ask something. Because your wife when she came here, alisema na akakuwa very clear. Mumegombana sana kuhusu hiyo biashara na amekwambia ufunge uanzishe kitu ingine na umekataa. Na ni kwa sababu ya wanawake. Si ni kweli, ma'am?
Eh, ukweli.
Sasa kama hiyo ndio kitu napata nayo, ni ndio mali na napata nayo mapato yangu. Na hiyo ndio business nimekuwa nikifanya. Sasa hii I'm almost 6 years. Kama hiyo ndio biashara yangu nafanya. Sasa hii nikifunga.
So hata mkipatana na yeye alikupata hapo.
Alinipata nikifanya hiyo. Sasa nikifunga sasa hii nitaingia wapi? Na hiyo ndio najulikana nayo. Na ni kazi yenye nakoshika.
Okay.
Sasa hapo hapo nayo siwezi acha.
So hapo nayo huwezi acha. Lakini you respect yourself and you respect your marriage.
But I respect myself and I respect my marriage.
Hata kama wewe umeadmit kuko na temptations, wewe hujaiingia kwa hizo temptations.
Kabisa. Sijaingia kwa hizo temptation.
But your wife unamwamini?
Eh, imefika mahali simwamini.
Kwa sababu kama angekuwa ajiingia kwa temptations, haungekuwa unasikia story za Mercy.
Yeye unajua haezi niamini kwa sababu amesikiliza mambo za nje, hajanisikiliza mimi mwenyewe. Wakati unasikiza za nje, za ndani sasa mimi hautanisikiza. Wakati utachukua time wako unichunguze, eh? Hapo ndo tapa. Kwa sababu hajachukua nafasi ya kuchunguza simu yangu, hajaangalia simu yangu, angalia simu hii na hivi, hakuna.
Yeye anaongea tu juu amesikia mambo ya watu.
So ni yeye anaongea tu juu ameambiwa. Na kitu ukiambiwa utachukua vile hii iko. Na wakati ukiona mwanaume amekuja kwa nyumba, how do you handle your Man?
Your man?
Unamhandle aje? Na yeye kwanza akikuja, mimi mwenyewe nikifika kwa nyumba, ni vipi mnamhandle hapo ndani?
Yeye hajui kukuhandle?
Ama huwa nakukera, sio nakuaga na kufanyia kila kitu, mama.
Unaniaga, lakini imefika mahali kutoka nikuje kwa kazini huko nikasikia story ya nani, yani roho ilitoka tu.
Ni kama ulikata tamaa juu ya vitu umesikia.
So wewe first of all unasema huyu Mercy hata hujui ni nani.
Mi simjui. Mi na serve many ladies and many women.
So haujui kama ni
So siwezi jua ni nani.
Alright.
Yeah.
Sawa, producer utatuitia huyu Mercy akuje hapa, labda ukimwona utamkumbuka.
Maybe, but I don't think. 'Cause I serve many women and ladies.
You don't think so? Okay.
Yeah.
So in short wewe hata clients wako wewe si ati unajua sometimes umefanya
Sometimes saa zingine naweza kosa kwa kazi, natuma na watuma kwa wafanyakazi wangu. Akina Deno na Kevo wanawatengeneza hapo. Sasa huwezi jua what going on.
Alright.
Yeah.
So inawezekana hata huyu client amekuwa handled na other your staff members na sio wewe.
Yeah, na huwezi jua. Cause mimi ni boss na pale vile na handle wasichana na wamama pia, mtu anaweza fikiria mabaya.
Wewe ni boss.
Lakini mi nachapa kazi.
Yes.
Yeah, Yeah, na sitaki kazi yangu ianguke kabisa.
And you always keep your work professional. Sasa niulize kwa sababu najua mke wako ashaleta hii issue akakuongelesha. Wewe how did you handle it?
Mimi sasa vile aliniambia tutatoka hapa. Tunaenda mahali.
No, no, achana na mambo ya kutoka hapa. Amekuletea issues za kuna wasichana ndo wanashindanga kwa hiyo nail salon, wasichana ndo wanakujanga hapo, funga hiyo biashara ama tafuta kitu ingine. Wewe ulimwashua aje ukamwambia wewe hauji-involve na wanawake wengine?
Unaona pale kama mtu amekuja service, mostly I serve men, women, eh? Wamama na wasichana. Sasa hapo wakati unapata mapato na ukiangalia hasa wa hao mayouth au wasichana wadogo hao ndio wanaleta customer. Kwa wakienda nje waseme yule pale kuna service mzuri. Wanapokuja na unajua wakati hapo kuna pesa. Hapo kuna pesa na si mchezo. Na siwezi acha kazi yangu ati nafunga juu ya mwanamke ama nini. Cause I respect myself. Pia na I rest my house.
Okay. So wewe huwezi funga kazi cause you are professional.
Kwa sababu Yeah, siwezi funga kazi yangu.
Na vitu mke wako anasema ni za uongo.
Hizo ni za uongo, mimi siyajui.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Angels, make sure you like, make sure you subscribe. As the lady ambaye anaitwa Mercy afike hapa atuambie, utuambie kama unamjua.
Kumbe uko hapa.
Nani? We ni nani kwanza?
Si wewe. Vile Nimekutafuta, nimekutafuta, simu zangu ushiki, text zangu reply, unatakaje? Umepangaje na hii mimba?
Who are you first?
Who are you first? Acha kuniambia, wacha
Hebu identify yourself. What's your name?
Mzee wangu, huyu ni nani kwako?
mzee, huyu ni mzee wako, mzee wako wa
Mi simjui.
Huyu ni mzee
wapi?
Mi
wangu huyu.
Mzee wako wa wapi?
simjui.
Huyu ni mzee wangu, tumekaa naye miaka 4 kwa ndoa.
Miaka ndio kuniambia nini? Hizo miaka sitaki kujua.
Hadi niko naye mtoto. Ni nini inaendelea kwa katikati yako na yeye?
Mtoto?
Mi simjui.
Sawa, atakuwa na watoto.
Mi simjui.
Unalea hii mimba mulei.
Who are you?
Kai, sasa unijui? Ati who am I?
Yeah.
Unaniuliza who am I?
We ni nani? We ni nani kwanza?
Unataka kuniambia unijui?
We ni nani kwanza?
Unataka kusema unijui?
Eh? We ni nani kwanza?
Mzee wangu nasema hujui huyu mwanamke na
Mzee wa nini? Mzee
We ni
niko
wa nini wewe
nani kwanza?
naye wapi? Hebu nielezee, nataka kujua
unasema mzee?
I am my
ukweli.
Unajua kule wazee wako
wife and I respect my
Mimi niko na
wewe.
wife.
mtoto kwako.
Eh?
Mbona
Oh, sasa ni wife.
Huu ni mke wangu.
unifanyia hivi mbele za watu sasa hapo?
I don't know who are you first.
Mke nini? Mke nini?
We ni nani?
Au mjui kwa nini na amekuja hapa akisema anakujua?
We ni nani?
John, unijui?
We ni nani? Mi sikujui. Uliniona wapi? Ama tulipatikana wapi?
Kai, si ati ujakuwa ukinitengeneza makucha?
Tulipatikana wapi? Hapana, there I serve many people.
You serve many people, so huwezi nikumbuka.
Yeah. I serve many people.
Oh, kwa hivyo hizo services ulikuwa unanifanyia, unafanyianga kila
Siwezi kumbuka.
Sasa mzee wangu
mtu, si ndio?
No, hapana.
Hizo services
umesema, mzee wangu umesema
Eh? Eh?
unafanyianga kila mtu.
umjui. Sasa hiyo anasema anakujui.
Simjui, simjui.
Amu umjui aje?
Mimi kwanza umenileta hapa juu ya nini?
Anijue aje na anasema hapo
Nimekuleta hapa amesema ako na ujauzito wako. Na mlijuana naye wapi?
Ujauzito wangu gani? Confirm aje?
Hapana, tunaenda DNA sasa hii mwende mjulikane kama ni
hakuna cha
Hapana,
wako.
DNA, mimba ni yako.
kwanza mi simjui.
Acha kuniambia pa story na DNA.
How sure are you?
Hakuna cha DNA, mimba ni yako.
Prove where there.
Hii
Yenye, prove nini?
Hebu prove.
maneno nilikuwa nasikia kumbe ni
Prove nini?
Prove.
ukweli.
Niko na text zangu na bebe tukichat.
Hii maneno ni ukweli, nilikuwa nasikianga nasikia nafikiria ni uongo.
Hebu prove. Hakuna.
Hakuna
Kumbe ni
Mi what?
cha kusikia, ni
ukweli sasa, imefikia hapa ni
Hakuna.
ukweli.
ukweli.
Wacha nikwambie. Eh? Pale mali nafanya biashara na serve many people.
Biashara gani? Hiyo ni biashara unafanya?
Na kila wamama na wasichana wadogo mi nafanya.
Biashara gani? Kama ni biashara, mbona sikuwa nakuja kukulipa pesa kama ni biashara unafanya hapo? Mbona sijai kupea pesa?
Kumbe hii ni biashara nilikuwa
When was that
Ni biashara.
nakwambianga ufunge hiyo
nimelala na wewe?
Wacha kuniuliza
kazi, au unataka
Ni lini nilikupea mimba?
when was, acha
kufunga.
Eh?
kunishika, usinishike.
Nilikuwa nakwambia ufunge hiyo kazi huko unasikia unasema, oh, hiyo ni kazi yangu, ni kazi yangu.
Kazi yangu siwezi funga juu ya wanawake, juu hapo ndio napata maisha yangu.
Kumbe umepachika unachukua wasichana hapo wadogo wadogo kuwapatia mimba.
Hakuna.
Haya, sasa tu ngoja niulize mzee wako.
Kama
Huyu msichana hebu muangalie vizuri, uniambie kama umekuwa ukimserve kama client wako. Ulisema first of all, you usually deal with younger ladies.
Umesema unijui?
Uko na miaka ngapi?
Niko na 22.
She's 22, so this is one of the demographic people wenye una handle. Si ni kweli?
Yeah.
Muangalie vizuri utuambie kama unamfahamu.
Amesema anijui hadi. John umesema, si umesema unijui?
Mimi simfahamu, simjui kabisa.
Acha kusema unijui nitakupiga. Unajua mimi napiganga wanaume.
Unajua pale, wacha nikwambie, pale wasichana wanakuja wengi. Na mimi mostly huwa kama wafanyakazi wangu wameshikana, ndio huwa na watuma pale.
Hakuna.
Lakini kama kuko wengi itabidi hata mimi niingie. But for me I don't know the girl. Na mimi simjui.
Unijui na niko hadi na
na mbona
Yeah,
mimba.
anakujua?
simjui.
Mbona anakujua hadi mpaka anakuita John?
Unijui na niko hadi na mimba, John.
Prove, prove where?
Mbona anakujua mpaka anakuita John?
Eh?
Mbona anakuita John?
Si naye pale ni kampuni yangu na kila mtu anaweza jua mwenye kampuni.
Haya hapana. Hapana, haifai hivyo.
Hiyo ni ya must.
Haya haikwangi hivyo.
Lazima mtu ajue nani mwenye
Hakuna cha kampuni. Wewe uliniambia
Hakuna maneno kampuni, hakuna.
biashara wa hapa.
uko na bibi?
Mi niko na mwanamke.
Uliniambia uko na bibi?
Ni lini tumekaa na wewe tukadiscuss?
Acha si nini, uliniambia uko na bibi? Nikikuja hapo ulikuwa unaniambia kama uko na bibi?
Hapana. Ukikuja pale, haya.
Nilikuwa nakuja, nilikuwa nalipa pesa. Mimi nishaikupa pesa yangu ama ndio ulikuwa unanipea pesa zako?
Kwanza ukijiangalia.
Wacha.
Ni eh?
Ngoja, haujai lipa?
Mimi sijawahi lipa, amekuwa akinifanyia free services.
Kumbe hii biashara ilikuwanga bure.
Kwa nini? Tulikuwa tumeanza relationship.
Okay. So wewe ni free services kwa sababu mko kwa mahusiano.
Tuko kwa mahusiano.
Services una exchange na nini?
Anajua, aseme.
Mi siyajui, najua mbona wewe ndio
Si wewe ndio umekuwa ngoja.
Unaona mpaka amempa mimba, si unasikia
useme, eh?
Umekuwa uki-exchange free services na nini?
amempachika mimba sasa.
Na sex, niko na ball yake.
Ball iko how old?
1.5 month.
1.5 months.
Mi hayo siyajui.
Unaona sasa?
Haukukuwa unajua ako na bibi?
Hakuniambia kama ako na bibi.
Na mmekaa naye for how long?
Sasa
Umemjuana for how long now?
Sasa ni 5 months.
5 months. Okay. Sio 2 years.
Hapana.
5 months.
5 months. Na niko na ball.
All right.
So aache kujifanya nijui.
for
Hebu tuambie.
Na hakuniambia story yote na bibi na mtoto.
example, eh? Tuseme tu ukweli. Umekuja kwa mali because I serve many people.
Hakuna cha kuserve many people.
Umekuja the way umedress hivi, eh?
Acha kuniambia una serve many people.
Na pale niko na many men pale. Maybe niko nao nafanya kazi wawili.
Many men ndio kuniambia nini?
Unaona? Plus na madems. Unaona? Kevo na Deno. Eh? And how they handle people. Hapo na sisi jua. Kwanza ukijivaa hivi unaweza sema ni mimi, lakini maybe umepata mimba nje.
Nikijivaa nini?
Pale watu unakuja unafanyiwa manicure, pedicure, unatengenezwa vizuri, ukitoka
Nikuulize John, mimi ni mwenda wazimu? Nikuja ni Kutengeneza makucha alafu nikuja niseme niko na mimba.
Lakini mimi naye sikujui.
Mimi ni wazimu.
Sikujui.
Wacha kuniambia ujui.
Mimi sikujui.
Wacha kuniambia venye ujui.
Sikujui.
Inamaanisha ulikuwa unakujanga hapo kila siku kwa huyu.
Acha kuniuliza maswali.
Hapana.
Huyu inakaa alikuwa anakujanga kila siku kwake.
Wacha kuniuliza maswali we mama,
Anakujaje?
Hata saa zingine ulikuwa unapatikana hata kwa nyumba.
sawa? Wewe ulikuwa wapi bwanako akikuja kutengeneza watu makucha?
Ulikuwa unaenda kwake? Ulikuwa unaenda kwake
Naenda kwake mama, mimi naenda kazi kila siku.
Kumbe asubuhi ukitoka ukisema unaenda kazini huku ulikuwa unaenda unapatana na yeye.
Hapana, naenda kazi.
Au uko unaenda kazini?
Wewe tulipatana wapi?
Sasa yako na mimba, sasa hii mimba ni ya nani?
Haya.
Unasema si yako.
Tulikuwa tunakuliana hapo kwa nini yake hiyo room iko hapo kwa
Tulipatana wapi?
Sasa unasikia unasema umjui.
hapo mahali pa kutengeneza makucha.
Hakuna.
Umjui.
Hiyo ni uongo.
Mnakuliana kwa hiyo place.
Hapo place ya job.
Hiyo ni uongo.
Hapo ananitengenezea makucha penye clients wengine wanatengenezewa.
Hiyo ni uongo.
Okay.
So ache kujifanya. Acha kujifanya.
Ni lini tulilala na wewe?
Unataka nianze kucount hizo siku zote.
Cause pale nakuanga busy from morning to evening.
Wacha gani?
Morning to evening. Business cause pale kuna jaa.
Si niko na text.
Pale kuna jaa.
Si niko na text zangu na wewe.
Pale kuna jaa.
Niko na text zangu na wewe.
Eh?
I can show your wife, whoever you she is.
Huku unapatikana kila saa kila saa
So this is the girl you have been communicating with.
Huyu ndio huyu hapa.
Na nyi mlijuana aje juu mimi I don't know what you have been
Hapo tu kazini alisema anakutafuta kwa simu upatikani, umempachika mimba kikuninia.
Na yeye alijuaje wewe ni mke wangu? Wewe alijuaje?
Nilipewa namba hapo, niliambiwa.
Namba na mfanyikazi.
Niliambiwa na mfanyikazi wake ako na bibi hadi nikimtafuta. After nimemuelezea akaniambia uko na mimba ya John wana ako na bibi. Hadi nikashtuka. Juu mimi sikuwa najua kama ako na bibi.
Wakakupatia namba ya wife.
Nikapewa namba yake nikamwambia aje kama unadhani ni uongo kuna vile tutafanya we mtafute juu mimi nikimuita hawezi kuja.
So mumekuwa hapa umemjua for 5 months and you're already pregnant.
Yeah. I'm fertile, I'm fertile.
Yeah.
Kwani mimi si tasa?
Was he your boyfriend?
Tulikuwa tunakulana. Kwani kukulana inakuja na nini gani?
Kuna tofauti ya kukulana na mtu kukua boyfriend yako ama fiance ama husband.
boyfriend. Eh?
Was he anything of that?
Acha nikwambie.
Mlikuwa kwa relationship?
Tulikuwa kwa relationship. Kwani 5 months
Because umetuambia hapa vizuri sana you were exchanging services for sex. Sasa was that a relationship ama was just exchange?
Tulikuwa tuna date. Tuna date apart from ku exchange hizo services. Tuna date.
Haya. Videographer nisaidie na kiti ingine. I want us to sit down so that I understand this. Nataka uketi hapa. Keti hapo msichana. Mzee,
Huyo mzee akae hapa ndiye aongee vitu za ukweli.
achana nayo, achana nayo. Usiketi hapo, nataka mama aketi hapo. Mama keti hapa. Want your husband to sit there. Sit there. I want to see you. Mike vizuri. Wewe unasema umemjua for 5 months? Mumekuwa mki-exchange services, sasa hata naona haujawekwa nails. Kwa nini haujawekwa
Hajakuwa akishika simu zangu, ni amekuwa akinieka.
nails?
Hajakuwa akishika simu zangu.
Okay. Kwa nini hajakuwa akishika simu zako?
Nimwambie niko na ball. Hajakuwa akishika simu zangu, amedisappear. So ndio nimekuwa nikimtafuta.
Na hiyo ndo wakati uli find out ako na mke.
Yeah.
Before that wewe huko unataka kujua ama unajali?
Mi hata talking stage yetu iliruka.
Okay.
Hatukuambiana kama mtu ako na bibi ama hana bibi. Talking stage iliruka.
So this is your boyfriend. Boyfriend unasema wewe hujaiona huyu msichana.
Mimi simjui. Kusema ukweli, mali nafanya kazi na serve many women and men. So women and young ladies and women. Eh?
Hata kuna venye unaweza sahau mtu unalala na yeye.
Sasa kitu iko, unajua pale kuna lot of complaint. Na nimesikia huwa na receive very many calls from people That thing, eh?
za mimba, kuna complaints za mimba.
Unajua mtu anaweza kuja eh?
Wewe, kuna complaints za mimba.
I serve you, eh? Lakini vile amejivaa kwanza, unaona after kumtengeneza toke nje, unadhani wanaume watampenda eh?
Kujivaa ni nini?
Ukimtengeneza tu vizuri atoke.
Nikikumtengeneza vizuri vile amejivaa hivyo eh?
Yes.
Atatoka nje na wanaume watampenda.
Wanaume wa gani?
Unajua kama wasichana wadogo hapa hivi wanakuja unawatengeneza, baadaye wakitoka huko waende walale na wanaume, they come and complain because wanajua you receive a lot of money eh? Sasa wanakuja wanataka walete hizo issue ati wewe ndio umelala naye eh? To me wasichana wengi nimewaserve hapo eh? And this is the first time kusikia huyu anasema nimelala naye.
Haujaipata scandal kama hii.
Sijaipata scandal kama hii.
Juu ulilala na mimi. Ndio maana unapata hizi scandals. Juu ulilala na mimi.
Ungekuwa ukulala na mimi nikapata mimba, hakungekuwa na hizi scandal. So acha kusema story za ati story ni mingi, hakuna story mingi. Kubali mimba ni yako.
Hata kuna my friend, eh? There's a friend of mine alikuja akaniambia kuna mwanadada mwingine anakujanga hapo, lakini unajua wasishiki majina.
Yes.
Ananiambia kuna mwanadada mwingine hapo wamepiga deal, eh? Wanataka vile waharibu ndoa yako. Unaona? Wakati I received that information nilichukua lightly, nikacheka tu. Juu mimi huwa nachukua vitu reality naenda. So sikujua kumbe this thing in action. Eh? Kumbe hii kitu after deal walienda wakamake na mke wangu. Sasa ndio hii imetokezea.
So hii deal wamemake na mke wako.
Hii ni deal. Wanajua na cause me I don't know. Eh?
Mke wako amemake deal gani?
Sasa unajua anaweza make deal huyu anaweza enda ambia mke wangu. Eh? Na wakati ukishaambia mke wangu nimempachika mimba, eh? Hiyo ni njia ya kuvunja ndoa. Hmm? Sasa the deal is mali nafanya kazi, kuna watu vile wananionea, Wanakuonea wivu.
Wanakuonea wivu. Wanataka biashara ianguke, wanataka ndoa ianguke.
Ianguke kabisa, nifunge. Hapo pia ifungwe. Eh? Eh, juu wakiona scandal zimeanza kutoka kwa biashara watafunga hapo juu ya watoto wadogo. Lakini mimi siwezi kubali na hiyo. Eh? Cause wasichana, ukiangalia msichana amejivaa hivi na akuje umtengeneze, do you think hao wanaume hapa nje kuna mafisi? Hatuwezi danganya. Hata kwa kampuni yangu maybe hao wafanyakazi wangu akina Dena, kina Kevo, watoto wadogo kama hao wana, ndio maana huwa sipendi wa handle watoto wadogo cause anything can happen.
Oh, ndio
Ndio maana
unatakanga tukuje wewe utuhandle.
Yeah.
Eh, ndio utuhandle utupe mimba.
Hujui huyu.
Eh, sahi
Sasa unamjua aje tena?
Yani nimesema simjui. Kwa nini simjui? Nimekuwa nikihandle watu wengi. Eh?
So in short wewe
But to mimi, eh?
Hiyo sura hujaiona hata hapo.
Mimi sijaiona hiyo sura.
Hujaiona mahali.
Hujaiona hata hapo mahali.
Sijaiona.
Unijui hata.
Sikujui.
Au ikikuja kupatikana unamjua simu, namba yake ya simu si uko nayo?
John. Niko nayo. Hadi naweza kuonyesha text zangu na yeye.
Namba yake ya simu alipata wapi?
Unaona kwa simu yangu.
Immediately nilimwambia niko na mimba ndiye alianza kubehave hivi venye ana behave.
Eh?
Naweza kuonyesha kutokea mwanzo.
Hadi namba yake ya simu hauna hadi wewe.
Acha kujifanya.
Unaona kwa simu yangu niko na lot of many contacts.
Ah, namba yake si umesema hauna.
Eh? Juu pale natumia pochi. Mtu anaweza enda tumia na hiyo pochi ndio natumia kama call zangu.
Message hakuna.
Eh? Sikiza. Kama mtu ameenda ametuma pochi na hiyo namba akaenda ku text nayo kwa WhatsApp, eh? You can huwezi sema unamuuliza tu wewe ni nani na nani, lakini into details hauwezi juana.
Ah, sasa ikipatikana maybe kuna venye unasema hakuna kitu yote, unataka tufanye aje?
Eh? Mi siwezi jua kwa sababu I'm not sure of it.
Hapana.
Eh?
Yako.
Siwezi kubali.
Mimi si ati nakuuliza kama bibi yako unataka ufanye aje.
Juu huwezi ruka. Huyu ni mke tu mwenzangu.
Acha nikwambie, mimi sikuulizi kama bibi yako unataka ufanye aje. Mimi utalea hii mimba upende usipende.
Siwezi lisha kitu sijui.
Hey, utailisha.
Sasa kitu yenye iko kitu italeta evidence hapa juu umesema umjui, anasema nakujua na wewe unasema umjui.
Utailisha.
Kitu yenye iko simu ndio itakuja ilete evidence kama kuna message alikuwa
Utailisha.
Sasa tutulia, tulia mam, tulia mam, tutafika hapo.
anakutumia.
Nimesikia umesema something very important, okay? Umesema wale vijana wako ambao wanafanya kazi hapo, you don't trust them.
I don't trust them.
Na ndio maana hautaki wa handle watoto wadogo.
Ah, watoto wadogo kabisa.
Ndio maana Na mimi nikakuuliza, ndio maana unatakanga tukuje utuhandle wewe ama?
To me, because I'm handle young ladies, eh? Nataka wakitoka nje wapeleke good news ama waambie marafiki pale ndani kuna vile wanakuwa handle
Kuhandle aje? Kuhandle aje?
So you think Let me ask you, do you think wale vijana wako wanafanya sexual harassment to women?
vizuri. I treat them smart. Eh?